Naigiza mtoto mtukutu ili waniooshe. Wakubwa wote ni tabia mbaya, ila mimi sio mtukutu, ni mtoto mzuri, nampenda babangu na mamangu.
Katika uchekeshaji Mai anaonekana kama mtukutu, mtoto msumbufu, mtoto ambaye yani anaenda kinyume kinyume na mambo ambayo mtoto wa kawaida atakiwi kwa vile.
Sio nature yake, yani hayuko hivyo, isipokuwa sisi ndo tulikaa tukafikiria na kubuni, tukasema hiki kinaweza kikamfaa Maisara katika vichekesho vyake.
Ili mradi kwamba ikiwa kama mtu mkubwa anafanya jambo la ajabu, tujue kwamba watoto wa siku hizi si kama sisi zamani tukiambiwa kitu kwamba acha kitu fulani kibaya basi tunaacha. Lakini watoto wa siku hizi ukimwambia acha kibaya atakajua ubaya wake. Lakini watoto wa siku hizi walivyo, na mfano wake Mai ni kwamba utakapofanya jambo la ajabu, mama mtoto hapo hapo anakuja anakukosoa. Kwa hiyo nikaamua yeye nimpangie sehemu hiyo.
Wifi, astaghfirullah.
Nyoko. Astaghfirullah, nimeingia na mbwa msikitini.
Mbona umeniandama kama umetoka msikiti wa Maka?
Vipi vipi?
Twende ndani ukabadilisha hata nguo basi.
Tangulia ndani huko. Twende nikakupe mambo yako, si una adabu.
Kuna nini wifi yangu? Mbona leo umekuja na rangi nyingine?
Kutokuolewa kwangu na kudai vijana kuna uhusiano nini? Kuna uhusiano nini unamtuma mtoto mdogo kama unamnaji sina maneno kwa nini?
Haya yametokea wapi haya maneno?
Ulivyomtuma huyu mtoto unajua afikishe, eh?
Ha, we Mai, nimekutuma nini mie? Uzazi kondo, gumba kondo. Mai akiwa nyumbani ni mtoto, yani ni mcheshi sana. Ni mkorofi mkorofi, mtundu mtundu.
Akiwa nyumbani Mai ni mpole, lakini katika masiara ya uchekeshaji nao vile vile yapo. Anaweza kakaa tu hapo akajikuta labda unakunywa chai, umeweka chai yako hivyo unabonyeza simu, yeye akatoa ile chai akaweka maji.
Mai akiwa nyumbani ni mcheshi, ni mpole kwa watu ambao hajawazoea kama wageni wakiwepo, lakini ni mcheshi, mchangamfu wa kawaida, ni mtoto mwenye nidhamu, anasikia anachoambiwa, akikatazwa anaelewa. Hivyo ana vituko vya kawaida vya kuchekesha chekesha.
Masiara kama hayo anayo sana. Unaweza ukamtuma kitu akawa anacheza kwanza, alafu baadaye ndio ukimkimbia, bwana kaniletea kitu fulani mimi, ndio anakurupuka mbio huko anacheka. Kula.
Sasa nataka sahani kubwa, sahani kubwa.
Unataka nini? Wewe sahani kubwa, wewe mtoto mdogo sahani kubwa, sikiliza, kula hii hapa, tukimaliza tutakujazia. Mbona unapenda kubububu kwenye chakula bwana? Mai. Angalia mpaka za ile baba kucheka. Sikia. Kula. Wewe. Huyu mwanangu. Kula. Kula. Kufumua. Simu kama nitakuongeza. Unatoa ujinga. Kabisa sahani yangu simu. Kula huko.
Wacha we. Watoto wanafaidi bwana. Sisi wazee wapi tena? Namna hii.
Kwanza shikamoo.
Shikamo za nini bwana? Mkiona shikamo kwa unataka kunyima nini?
Sani nampenda Mzee Majuto, Mungu amlaze mapema peponi. Nampenda kwa sababu alikuwa ananichekesha sana, nafurahi sana akicheka.
Tantaro wewe. Njoo ndani, njoo.
Wapi?
Jikoni.
Mimi na wewe darasani.
Nitakuficha kwenye sufuria.
Na wewe darasani bana, baadaye. Baadaye nitakuja tuongee. Sawa?
Tupe, tupe. Kitu kitantoro, kitu kizuri chembamba, kitu kiko portable, portable, si cha sijui Muhindi huyu, sijui Mjerumani, sijui Mjapani, sijui Mkorea, kwa.
Tupe cha Mungu. Kina cha Mungu hizi sasa hizi pingu hizi. Hizi sasa mpishi pingu. Maana hii kama mpa mimba huyu msimamisha mahakamani. Kwanza mwenye bwana hakimu. Tumbo naendesha namba nikae chini, kumbe ogopa kimo chako na chake. Fanani. Pingu. Safari dafa cha Mungu.
Mai katika uigizaji, msanii ambaye anampenda alikuwa marehemu Mzee Majuto, Mungu akurehemu. Yeye ndo alikuwa anampenda sana. Yeye alikuwa akiona tu mambo ya Mzee Majuto, Mzee Majuto, basi yeye anakuwa anakaa anamsikiliza kwa makini na anasema kabisa kwamba baba, mimi napenda sana nikimwona Mzee Majuto anaigiza.